Wananchi wengi matarajio yao ni kwamba ndio utatupa viongozi bora na sio bora kiongozi. Sasa ukishafika pale ndio unaanza kuangalia hali halisi pengine iko namna gani, kuna haja ya maboresho gani na kadhalika na kadhalika. Lakini lazima vile vile tuendelee kukumbushana kwamba utaratibu wa sasa wa uendeshaji wa shughuli za serikali huko chini ya utaratibu sasa ambao tumeuleta wenyewe wa vyama vingi. Kwa hiyo tunajiita sisi chama tawala, vyama vingine vinakuwa ni vyama vya upinzani ambao viko the other side, wanajaribu kuichemsha serikali iweze kuzingatia yale pengine iliyoamini na kadhalika, kama wanalitazama kwa mtazamo sahihi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kwa wale ambao tuko kwenye chama kinachotawala lazima tukubali vile vile kwamba lazima tuendelee kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tunatoa watu kwanza wanaokubalika na jamii ambao ndio inakwenda kuwapigia kura. Okay. Lakini pili, wawe na sifa basi zile ambazo mtu kisema ni fulani ndio tunataka aende kugombea nafasi hiyo, au ya udiwani au ya ubunge au ya kwenye serikali za mitaa huko kwenye viti na kadhalika na kadhalika. Watu waseme kama ni yule bwana hatuna shaka naye, ni mwaminifu, ni mwadilifu sana, ni mtu muungwana, ni mtu mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo ngoma pale ni namna tunavyoacha nafasi kwa umma kuamua juu ya mtu ambaye wanatamani kwamba huyu atawafaa. Sasa vikwazo viko wapi? Vikwazo viko katika matumizi ya fedha. Kwa maneno mengine, naweza kwa kweli mbele ya macho ya Watanzania sistahili kuwa na cheo chochote, lakini nina vihela vya kutosha. Kwa hiyo nikiinuka tukienda kwenye uchaguzi, mimi usiku huo silali. Niko na mzee Kanyanda hapa, msaidizi wangu, wewe tembeza sio jumba tunajua hakuna kulala, baskeli hapa. Kwa hiyo napita hodi, hodi mzee, hodi hodi hodi. Bwana Pinda bwana, tusimwache bwana, yani mzee yule la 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 la. Lakini ameniomba tu nije nifikishe ujumbe, lakini akabasha hapa. Msaidieni yule baba. Sasa umempa kishawishi, inahitaji a very strong mind kuja kusema pamoja na kahela ulikonipa, mimi bwana hata mtu wangu ni yule yule. Na mimi napenda tuwe na watu wengi wa aina hiyo, kula hela yake, lakini nenda kapige kura kulingana na unavyoona nani atatufaa kama kiongozi. Hakuna uwezo kukuta wengine wadhaifu kidogo, anasema yeye afadhali huyu mwingine alikuja hapa juzi amepiga tu maneno maneno tu hivi kaondoka. Wapo nao hao. Kwa hiyo ni kipindi kagumu kidogo, lakini ni swala tu la kujipanga vizuri tuweze kuona tunafanyaje ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo unachokiona sasa hivi kila chama kwa upande wake wanahangaika na hilo kwanza, kutafuta aina bora ya watu. Lakini liko jingine ambalo lazima vile vile kuliangalia sana. Unapokuwa unaangalia jambo hili, usijiangalie wewe tu, angalia hata huko kwa upande mwingine kule, nani wamejitokeza kule. Na ndio maana muda wote nawaambia, uwe mpinzani uwe sisi chama tawala, usi underestimate nguvu ya huyo ambaye ndio mnakuja kukurupushana naye. Ni vizuri ukajiandaa, kwa maana kwamba na appreciate na uwezo na nguvu, kwa lazima na mimi nihakikishe nimeweka nguvu za kutosha. Kwa lazima utembee, ufanye kampeni ya kutosha kabisa, ili usije ukajidanganya kwamba kwanza upinzani wenyewe hawapo siku hizi, wamekufa. Aliyekuambia wamekufa nani? Wewe unatumia lugha nyepesi namna hiyo, umechimba kwa undani ukawaelewa vizuri. Ndio maana lazima sisi kama chama upande wetu tumesema tusichukulie mambo kijuujuu tu, hapana. Lazima tuzame, tufanye tathmini, tuone tunafanya nini. Kwa mimi nadhani kwa hili, kwa nisemea zaidi kwa upande wangu sasa kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, Kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nadhani tunakwenda vizuri sana, vizuri sana. Na ndio maana elimu kubwa sasa tunayoitoa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, utakuta emphasis kubwa kabisa ni kwamba tupeni kiongozi ambaye ana sifa bora za kuwa kiongozi, si jitu mapepe mapepe tu mara hivi. Hapana, hapana. Mtu serious, mtu anayetambua dhamana yake. Pili, lazima uwe ni mtu ambaye ninyi kwa tathmini yenu, kwa uhuru wenu, mnaona kabisa kama ni huyu kwa kweli, hapana, ni baba mzuri, huyu anaweza katuvusha kabisa kuliko katika wote nao waona huyu ndio tunamtaka. Na sisi ambao ndio tunafanya maamuzi tusiwapelekee wajumbe ni wagombea, acheni wao waseme wanafikiria nani atawasaidia. Maana sisi nao wakati mwingine viongozi tuna matatizo hayo. Bana ndio, lakini bwana Pinda mzuri yule, bwana yule, baba yule, ni mzuri sana. Na uzuri wake kama wenzako anasema muone mzuri, wewe uzuri wako umeupata kutoka wapi? Kwa lazima tuwe na kauhuru hivi, lakini tusimamie zoezi kwa maana ya kuwasaidia wale waweze kufikia tamati katika hali ambayo ni ya uhakika. Na mkienda kule hamna upinzani mtakaopata, kwa sababu mmepeleka mtu ambaye ndio mwenyewe wanayemtaka. Na ndio maana kwenye eneo hili mimi kunipa nafasi siku zote nasema uwe diwani, uwe mbunge, hata kwenye ngazi za mitaa huku, hizi nafasi tunazopewa ni dhamana tu. Nenda pale kafanye kazi kwa niaba ya hao wenzako. Ndio maana diwani ni mwakilishi, mbunge ni mwakilishi. Alikuwa miongoni mwetu, sisi ndio tukasema nenda kafanye kazi moja, mbili, tatu. Sasa bahati mbaya sana wengi wanakosea. Ukienda kule anaona kama amepata cheo, anavimba kweli kweli, hata kumsalimu mpiga kura haoni sababu. Kutembea hivi kwanza, ngoja nipite pite tukawasalimu ndugu zetu, anaona hapana, mimi mbunge siku hizi bwana, diwani naye anapandisha mabega, mimi diwani bwana, sio mtu mdogo, sio mtu mdogo wewe. Haya, subiri, si mwaka kesho tu tunaingia kwenye uchaguzi. Sasa pale ndio utaona kumbe nilikosea, lakini too late. Bosi wako wewe ambaye unajiita mbunge, si diwani, si mwenyekiti, bosi wako ni yule mpiga kura wako. Ukimwenzi ukaenda naye vizuri, mkaheshimiana, ukajaribu kuzingatia matatizo yao, ukatoa suluhu ya matatizo hapa na pale, hawana shida na wewe. Na wala shida yao sio kwamba ale ugali kwako hata kidogo. Wanataka uwaondoe katika mikwazo na vitu. Tunazungumza kilimo hapa. Mbunge mzuri lazima ajue namna kuimba wimbo kwa kumsaidia mkulima. Akiwa bungeni lazima asemee sana juu ya mkulima wake, bei, soko na kadhalika. Watu wanasema huyu mtu mzuri. Lakini wengi tunajisahau kidogo pale. Sasa pale katika kujisahau ndicho chama tunakuwa na mamlaka mengine. Unaweza kuwa pale umetembea usiku kucha, lakini serikali ina macho 42, wewe una mawili tu. Utajua tu Kanyanda alimekesha anatembea na bahasha. Kwa hiyo mtakuja huku kwenye kamati zenu, lakini huyu ndiye amepata kwenye kura maoni amepata. Ukija jua anasema hapana, muondoe huyu, chukueni huyu namba 3, namba 4, waende wakapambane pale. Wanajua namba 3 ni mpenzi wa watu, namba 4 ndiye anamfuatia kwa kukubalika. Huyu mwingine X anatoka pale anapiga kelele, wewe unaona wewe, lakini kazi imekwisha. Na mkienda kule mnafanya vizuri, mnashinda tu. Naona. Kwa hiyo ni mahali hapa pande ngazi ya juu itabidi tuwe na kazi kubwa kidogo ili tuweze kuona namna kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Mimi ukiniuliza sofa nasema tuko salama kabisa. Na kushinda tutashinda tena kwa uhakika mkubwa tu. Mimi ninachosema tu ni kwamba tutaki tushinde na vitofauti vidogo vidogo, hapana. Unashinda mpaka yeye mwenyewe anasema sirudii tena.